Tungepita huku mzee bwana. Sababu tumpa nafasi kidogo.
Kamata vizuri wino mbichi huo.
Haya jamani, waandishi kidogo, tupeni nafasi kidogo waandishi. Basi mtu huko. Please. Fahamishe. Juma yuko wapi ile wa hapa? Mwache kwanza, mwache kwanza. Sogea kwanza. Juma Rais hapa.
Ya rais
Sogea mbele sana.
Tazama, mheshimiwa, sogea kwa huku. Kwa huku kidogo.
Mheshimiwa, ndio rais kwanza. Ndio. Haya.
mwakilishi hapa.
Mwakilishi.
Hiyo huko hiyo, ile huko Eh.
Ile huku. Cheki kwanza mheshimiwa. Tusione sisi. Haya.
Mwakilishi.
Hapa. Na diwani hapa.
Diwani hapa.
Kimaliza mheshimiwa. Geuka nyuma.
Na mbunge na rais wa jamhuri.
Naam.
Ya mbunge hapa ya rais, ya mbunge unakuwa mbunge. Jamani, usi utaratibu jamani. Tumepiga kura, tumeshapiga kura tuondoke sasa hapa eneo la kituoni mita 200. Kwani tunatunda madirishani visivyo? Tuondoke, sasa tunakuja huku nje. Tutatumia vyombo vya sheria tutalaumiana.
Kitu gani hicho? Tayari Mariamu nishakwambia yuko Mariamu.
Pisheni mama. Pisha mama apite.
Mama jite kula yake mani, mama jite kula yake naye.
Pisha kidogo mama.
Mama jite kula yake naye.
Hakika huko
Kidogo kidogo. Hakika
hakika.
Waandishi tokeni kwanza.
Sio ngine hapa. Pale katikati.
Wale waandishi pale.
Hizo ziishie huko sasa.
Maalim, labda ungetuelezea hali unaiona vipi? Na swali langu la pili, pakiwa na taarifa kwamba kuna kura za ubunge zinakosekana katika baadhi ya majimbo ikiwemo hapa, labda hili unaelezaje? Maswali yangu mawili, hali ya unaonaje zoezi na hilo la ubunge?
Kwa hakika hapa ambapo nimepiga kura mimi naona pana hali ya utulivu mkubwa, wananchi wamejipanga vizuri. Nadhani kila mmoja anajua wapi anastahiki apige kura. Kwa hivyo kwa muda mfupi uliokuja huu naona zoezi linakwenda vizuri sana. Na kuhusu kwamba kura moja haipo hapa hasa ya ubunge, nadhani na majimbo mengine mawili katika wilaya hii, nadhani Tume ya Uchaguzi ya Taifa maelezo yao waliotoa ni kwamba katika majimbo haya kura za baadhi ya wodi hazikufika. Kwa hivyo huwezi ukapiga kura nusu nusu wodi moja au mbili na zikawa bado ziko wodi nyingine hazijapiga kura. Kwa hivyo nadhani hilo nalishughulikia na wakishahakikisha kwamba kura za wodi zote zimepatikana, nadhani watatuarifu tena turudi kuja kupiga kura.
Na kuhusiana na swala zima la matokeo, umejipanga vipi matokeo yatakapotoka, kama yakiwa yako tofauti na vile ulivyotegemea, unawaambia nini watu wa wananchi wa Zanzibar?
Tusubiri yatokee matokeo.
Je, umepata malalamiko yote kutoka kwa watu wako kuhusu mwenendo mzima wa uchaguzi?
Bado sijapata malalamiko yote mpaka dakika hii, sijapata bado. Asante.
Mwalimu, ungetegemea labda matokeo tangazwe baada ya muda gani? Hilo la kwanza. La pili, kuna taarifa kwamba jimbo la Ole wananchi hawapigi kura za ubunge na urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, kwa uzoefu wako na kwa uwezo wako, labda unadhani kwamba matokeo yatakapotangazwa kura za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaweza kutangazwa bila wananchi wa Ole kupiga kura?
Haiwezekani. Nafikiri matatizo ni hayo hayo kama ilivyo kwa hizi wodi nyingine za majimbo matatu ya hapa kule ya Magharibi. Kwa hivyo nadhani kwamba tatizo liopo ni kwamba kwa Ole itakuwa ni tatizo, itabidi nadhani lazima na wananchi wa Ole wana haki ya kumchagua rais wao wa Jamhuri ya Muungano, wana haki ya kumchagua mbunge wao. Sasa nadhani ni tatizo, tuone Tume ya Uchaguzi ya Taifa watalishughulikia vipi.
Na kuhusu hilo la matokeo, ungependa yatangazwe baada ya muda gani kutokana na idadi ilivyo?
Mimi nasikia mambo haya mimi nadhani hatakiwi yacheleweshwe sana. Kama tunafunga vituo saa 10 za jioni na kuhesabu, tunaambua tuhesabu kwenye vituo hivyo hivyo baada ya kukamilisha taratibu nyingine zile za kujaza mafomu yale. Mimi nadhani vituoni ikifika saa 1 ya matokeo yamepatikana kwenye vituo. Itabidi kazi ya kwenda kwenye wilaya kwenda kujumlisha matokeo. Kwa vyovyote vile ikifika saa 4 5 tuanze kupata matokeo, na ikifika kesho asubuhi saa 1 saa 2 matokeo yamekamilika. Ndio ninavyoangalia mimi.
We have your word in English. How important is this day for you personally and for Zanzibar?
Well, it is a very important day, not only for me, but for Zanzibar as a whole, because it is a day when Zanzibaris have to make a decision, because as you know, we are entering a new era, an era whereby we shall have a government of national unity. So you find what is at stake now is who will lead that government of national unity. So I think it is a very important, and it is a historical event, and I'm looking forward to lead that government of national unity.
How did you feel right now in an election?
Well, as normal, it is an exercise which I'm used to do. I'm always voting, so there was nothing new here.
Hali ya usalama, Maalim, unaelezaje kwamba usalama na kupata taarifa zako katika maeneo mengine inaonekana kuwa ni shwari mpaka sasa hivi?
Mote ni shwari mpaka sasa hivi hatujapata fujo lolote pahali pote, lakini niseme hapo hapo, uzoefu kwetu hapa Zanzibar inaonyesha kwamba siku zote tunapopiga kura mpaka saa 7 hali huwa shwari, mara zote kuanzia saa 8 tena pale kama kuna fujo linaanzia pale. Hasa matumaini yangu ni kwamba na mara hii vile vile hatutokuwa na fujo Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie zoezi hili liendelee mpaka saa 10 vituo vifungwe, pasiwe na fujo.
Je, magari yale ya Field Force ambayo kwa kawaida yanazunguka zunguka, labda umeshapata taarifa yote kwa katika kipindi hiki cha uchaguzi yapo?
Mimi hilo hainihangaishi kwa sababu najua field force ni askari wapo kulinda usalama, wanafanya wajibu wao, wala ilivyokuwa wao hawamuulizi mtu, hakuna kumsumbua mtu, wao wanapita tu kuangalia hali ilivyo, na ikionekana pana kuna mtu ataka kuvunja amani wamshughulikie. Mimi halinisumbui hata kidogo, ni jambo la kawaida kabisa. Lazima siku kama leo tuimarishe ulinzi.
Maalim Seif, mwamko wa wananchi unauonaje? Na la pili, hali ya hewa unaiona asubuhi kulikuwa kuna mvua kubwa, unadhani inaweza kuathiri zoezi?
Ndio maana mimi nadhani ni nzuri, mvua ni baraka. Mvua ni baraka kabisa, na pengine tunasafisha utawala uliopita, sasa nakuja utawala mpya kabisa. Hii ni mvua ya kusafisha hii.
Mheshimiwa, taarifa hizi za kukosekana kwa kura za wabunge umezipata leo asubuhi au leo asubuhi?
Imezipata leo asubuhi. Asante. Asante mheshimiwa.
Asante.
Basi mbona mnitakie heri basi.
Haya, Mungu atakujalia.
Inshallah, kila la kheri. Inshallah.
Upo.
Shahada anajua huyo. Shahada anajua, shahidi wangu Shahada. Asanteni bwana. Asante.
Mbele ya gari huko tena, keni upande, keni upande
Simte mwingine. Yaani mwingine. Una haki hiyo. Lakini sio muunda kama kwa ni swali wawili kila pale. Leo siku ya bado moja sio. Kutoka mmoja tu mwingine wamo kwa sisi. Kwa nini hamna? Kwa kwamba ili
Nataka mkono kidogo.
sasa hivi bora nimetiwa hina bwana. Sijui kama ni hina au peko sijui nini. Lakini anasema haifutiki sasa. Haya sasa.
wewe dodo kwa upande gari yao. Jipange huko, mbona upange hapo wewe? Pale.
Jimbo la Mtoni tuna mgombea hapa wa uwakilishi, tunataka kujua kinaendelea nini, tutapata maelezo kutoka kwake.
Naam, mpaka sasa hivi tangu asubuhi tumeanza zoezi la kupiga kura. Kwa kweli hali si mbaya, hali nzuri, hali shwari, na matatizo madogo yanatokezea. Tunaporipoti kwa ZEC wanachukulia hatua kama inavyotakiwa. Kwa hivyo ni matarajio yetu kwamba utaratibu huu utaendelea mpaka saa 10 jioni na utaendelea mpaka wakati wa kuhesabu kura. Ikiwa hali itakuwa kama hivi, basi uchaguzi utakuwa huru na haki, lakini hali baadaye ikija kibadilika tutaripotia. Lakini mpaka sasa hivi mambo mazuri, mambo shwari. Lilojitokeza hapa baya ni kwamba kwa upande wa NEC, kwa upande wa ZEC kila kitu okay. Kwa upande wa NEC tuna matatizo kwamba ballot paper za karatasi za kupiga kura za mbunge hazikuja, na hii imesababisha sasa hivi zoezi zima la kumpigia kura mbunge liahirishwe katika jimbo hili, wala hatujaarifiwa litafanyika lini. Kwa hivyo wananchi wengi sana wamekuwa wamevunjika moyo hapa, wameona hali kwamba hairidhishi, na kwa kweli wengine wamesema bora tena si hatuji tena, lakini tena kazi itabidi ifanyike siasa kwa rais kuja kupiga kura tena ya mbunge ambao hatujui lini. Na itaweza kura za rais katika vyumba vingi Vibuku havitimii. Kila kituturi angalau kina na karatasi 350, lakini vituturi wengine vina karatasi 200, 250. Kwa hivyo hali kwa kweli kwa upande wa NEC si nzuri na hairidhishi na inavunja moyo sana.
Hili jimbo lina vituo vingapi?
Ili jimbo lina vituo 21. Sababu Mtoni tuna vituo 29. Halafu tuna vituo vitatu vya NEC.
Umepata taarifa ya vituo vingine vyote huko katika eneo hili? Umepata taarifa kuna endeleo zuri katika maeneo mengine?
Kwa kule tuna Kigomeni kule tuna vituo 8, mambo yanakwenda vizuri mpaka sasa hivi tulipoongea, na hapa hivyo 21 tunakwenda vizuri tu, hapa tatizo lolote.
Sawa, asante.
Asante. Karibuni.
Hapa mbele tayari. Hapa mbele yetu tunaye mgombea wa jimbo hili kwa tiketi ya Chadema ambaye anagombea nafasi ya ubunge. Tunataka tupate maelezo kidogo kutoka kwako, nini kinaendelea hapa?
Kwa kweli hapa hali ni shwari na uchaguzi unaendelea vizuri, isipokuwa tu kwamba baada ya kupata taarifa uchaguzi wa ubunge hautokuwepo. Kwa kweli kama sisi wagombea kidogo tumeathirika kidogo, kwa sababu kuna mambo fulani fulani tuliojiandaa.
Sasa unaonaje kwa tukio kama hili? Unaona kwamba tume imefanya ni uzembe au ni makosa au ni kitu gani unaona wamefanya?
Naweza kusema kwa sababu ni jambo lisiloepukika na wao ni binadamu, kwa sababu kwamba kila binadamu ana mapungufu yake na hakuna mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na laiti kama wangelijua wao tume, basi na sisi pia tungepata taarifa. Lakini naona na wao ni jambo la ghafla, ndio maana wameshindwa kutupa taarifa mapema.
Una chochote cha kuongezea?
Kwa chochote tunachoongezea kwamba wanajamii tu nawaomba uchaguzi wetu uwe wa amani na salama. Tukishapiga kura turudi nyumbani, tuwe wavumilivu kwa kipindi hiki kigumu cha uchaguzi. Tusiwe na matusi wala kukashifiana.
Sawa, asante.
Ya Chadema.
Tayari, tayari.
Kwa kweli tatizo la nafasi ya ubunge tumelipokea kwamba ni jambo lisiloepukika, lakini kidogo limetuasili kwa sababu hawakutuambia toka mapema. Kama nafsi yangu mimi nimestukizia tu asubuhi kwa kusema kwa nafasi ya ubunge uchaguzi hautokuwepo mpaka utakapotangaziwa. Lakini kwa sababu sisi ama mimi kwa nafsi yangu sina pingamizi na maamuzi yoyote, tulioambiwa kwamba tusubiri na tutazidi kusubiri na tutazidi kustahimili.
Okay. Sasa umeambiwa labda lini labda mtafanya nani?
Mpaka sasa hivi sijaambiwa lini au itakuwa siku gani au tarehe ngapi, sijaambiwa.
Hamjaambiwa sasa.
Lakini tu tutakapoambiwa tutakuwa tayari na tutajipanga vizuri.
Inatosha.
Toa nje kila anafanya fujo, mtoe nje. Kila anayefanya fujo mtoe nje. Nje wote nje. Anayefanya fujo wote mtoe nje.
Lakini askari, timiza wajibu wako. Mtu anafanya fujo mtoe nje.
Nje.
Katia right, mimi nimemuona.
Anatia right kwenye kura. Kampanani haina haja kutaja. Yule mama akanushe kwamba hajatia. Yule mama akanushe kwamba hajatia.
Wote tokeni nje, tokeni nje.
Tunakusubiri nje, piga kura.
Tunakuheshimu, jiheshimu. Tunamheshimu. Asitufanyie somo.
Kila mtu ana haki yake hapa.
Wakala wa chama gani?
Mimi wakala wa CUF.
Tatizo ni nini? Tumeona hapa kwamba unataka kutolewa sasa hivi.
Tatizo lilojitokeza, karani ambaye amechana karatasi anatia kabisa kura za CCM.
Mimi nimeona ushahidi unaojua.
Naam.
Jamani, nimeenda pale, nimesimama naangalia jinsi anavyochana kura, anazichana tatu, anaweka juu ya meza. Baadaye kachukua peni katiki kura ya CCM ya wawakilishi, kaitiki karani anaochana kura, katiki kura CCM, alafu anamkunjia mwananchi akapiga kura, akimchagua kafu anakitiki kwenye kafu, mwananchi angalii, inakuwa tayari kura zimepigwa mbili, imeharibika. Anatiki karani, nimemuona karani anatiki
Sawa.
kura, anatiki vile, alafu
Moja. Maneno hapa tutaki. Hii nyingi hatutaki. Wewe unahusika na kitu gani? Unahusika na kitu gani? Kaa kwenye foleni. Kaa kwenye foleni, maneno hatutaki. Maneno hatutaki. Kaa kwenye foleni. Maneno hatutaki. Kaa kwenye foleni.
Pole tunakaa.
Kaa kwenye foleni.
Itakuwa mtindo ndio wanapotumia, itakuwa moto hivi, itakuwa moto hivi.
Yule mama alitoka
Mama gani huyo?
Yule mama yuko wapi?
Mtu wakala. Anakusikiliza. Bwana, wewe sasa unahusika na kitu gani?
Mimi mwangalizi wa chama changu, ni jimbo langu nimekabidhi. Nije kaangalie makosa.
Wewe ulipoingia
Nimeona kosa.
Haiwezekani.
Singesema, sijasema. Kafanya.
Bana, tulia, ipo taratibu. Kelele hatutaki. Kelele hatutaki. Kelele hatutaki. Bana, kelele hatutaki.
Mbona picha? Ikiisha mangaza na
Alafu
Endelea sheria atolewe kwa sababu itakuwaje umtilie mtu hivi hivi kabla katika nini bwana? Hata mtu hajapiga unachukua kura haijapiga unaitia tiki kabisa kwa mgombea bwana. Ujinga utakuwa. Mheshimiwa
Abalisha bwana mambo mkali baadaye.
Usenge huu utakuwa.
Huwezi kuitumia. Hakuna mpumbavu analeta. Yes. Sasa usimwite mtu mpumbavu. Basi mambo mara ya pili kwa wani mumwita mtu mpumbavu. Hapa mpumbavu. Sikiliza.
Haya. Kaeni kitako.
Shahidi popote. Yule mwanamke.
Kuna tatizo gani? Nakuulizeni nyinyi, kuna tatizo? Yesu ndo mawakala?
Tatizo lililojitokeza hivi sasa hivi ni kwamba kaja observer.
Observer wapi? Nani alokuja?
Yule nani Abdalla Upepo.
Abdalla Upepo ndo observer kaja.
Kaja na ID.
ID ndo maana akaingia.
Sasa alipokuja, ushanifahamu, kamuona karani anataka kumpa kura kuna bibi fulani pale, ile anampa tayari, kabla hajampa enda katika kura, yeye amekusha tiki sisi. Hiyo moja. Cha kusikitisha, tumemwita askari, ule ushahidi karani anataka kuupoteza, kaukamata hivi. Askari tunamwambia msachi basi, askari anaogopa. Hatujui anaogopa nini. Ushahidi huo hapa, mbona anaficha? Msachi.
Subiri.
Sasa askari
Subiri nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakuwa sina mazungumzo nawe. Wewe ndio uliona. Wewe ndio uliona. Umesema kwa Wasani. Inabidi tunalisiwa Wasani.
Sio sana.
Huyo nani? Huyo nani? Huyo upepo. Ndio huyo upepo.
Yeye ndiye observer.
Ndio nataka kuonana na upepo, wewe umesema upepo.
Sorry basi, sorry, sijamaliza maneno.
Tushamaliza
Huyo nne anaziweka pale.
Ndio.
Kabla wenyewe kuingia, anachana kura ya kwanza, pili, tatu, mwakilishi pili, tatu. Anafanya mchezo, alikuwa na peni hapo juu. Kachukua kura ya uwakilishi nyeupe ile, katiki CCM.
Nilipomwambia mama nataka hiyo kura tuione, kaficha kati ya kuna mzee anamtetea. Nimegundua kura anatiki.
Zungumza taratibu.
Wewe
Ndio.
kazi yako sawa, hamna nini.
Lakini wa jimbo nije angalie haki ya jimbo.
Subiri. Ngojea, wewe kazi yako hapa.
Ndio.
Umemwambia mama, umemwambia huyu.
Wote niwaambie bosi, mama huyu anapiga kura.
Sasa huyu ulikuwa mwambia tu maamuzi.
Anamtetea, anaanza kuificha kura. Yeye ndio anaanza kuichukua mwanzo, anaificha.
Ndio. Huyu.
Huyu na huyu anaificha kura.
Sasa hiyo kura iko wapi?
Wameficha.
Iko wapi?
Wanazo hapa wameficha, wasachiwe.
Kura anazo kweli hao.
Wasachiwe, wasachiwe.
Umesikia? Kura anazo kweli hawasachiwi.
Ndio aliochana, wasachiwe.
Sikiliza, kura anazo kweli hawasachiwi.
Wasachiwe. Sasa wewe unatetea.
Endelea kuwatetea.
Anatetea.
Wewe Dula bwana.
Unatetea. Anazo wasachiwe.
Sivurugi uchaguzi.
Tunataka kuvuruga uchaguzi.
Nimekuona kule hapa.
Anazo sachiwe.
Mimi niko tayari nikalale ndani maisha yangu. Niko tayari nikalale ndani. Nife maisha yangu. Anaficha kura.
Usifanye vidole hivyo.
Bado mimi huyo askari usimtetee mtu.
Fanye wewe ulianza kuweka watu wapumbavu.
Wewe unalinda haki. Unalinda haki.
Ndio eh?
Sema nini? Asachiwe.
Kwa nini wasishukuliwa wasisachiwe? Wewe una haki
Asachiwe. Unatetea haki. Unatetea. Wewe unasababisha
Huyu ndio
Huyu tushamripotia kesi wiki nzima, hachukui hatua yoyote. Huyu tushamripotia kesi wiki nzima, hachukui hatua yoyote. Dula na wafisa wako, Dula hatumtaki, hatuna imani naye. Na Dula uondoke naye. Ngoja, hebu ngoja. Mara pili,
Tatizo kwa wasemaji wako wengi, kila mtu anasema, wafanye foleni anasema, mgombea anasema,
mara pili tunakwenda vizuri. Ngoja.
Subiri, niko mnaitwa kuna tatizo. Ukija huku kila mmoja atakusema nyie umegani? Mwambie huyu asimamishe uchaguzi. Wewe kwenda pembeni.
Huo ndio mkakati.
Ndio, kwa sababu kuna fujo ndio sheria zilivyo.
Huyu Dula nimemripotia kesi, yeye afisa wa jimbo anakuwa problem.
Nimeripotia mie,
Sasa nimemripotia Muha, wewe msaidizi wako pia Muha, umeona Dula anaamua kuvuruga uchaguzi.
mimi nimeripotiwa kesi
Kesi gani?
Tunakwenda vizuri, lakini kaamua kuvuruga uchaguzi.
Sasa tulia, ngojeni kwanza, subiri kwanza.
Umeona?
Kesi gani?
Tatizo mimi nakuuliza liko wapi?
Tatizo kuna karani wako hapa, kura zikitolewa anatiki kabisa yeye. Umeona?
Alo
Mawakala ndio mawakala umemtoa pale.
Sisi umeona wakala.
Wewe umemtoa wakala, nimekuripotia mimi. Unaniambia mimi niachie, niachie.
alomuona nani?
Wewe unapita watu wapumbavu.
Mawakala hawaruhusu, mawakala hawaruhusu hata kukwesha.
Wakala wetu umewaita wapumbavu.
Hatuelewani hapo.
Mara pili, we don't want you to talk anymore. Ninaomba yule hatuna imani naye tuondoke.
Hakuna imani naye kabisa.
Wewe una kuondoka.
Wewe kabisa hakuna imani.
Hii ina prove. Hii ina prove kwamba huyo ni agenda. Wewe huwezi
Hakuna imani na wewe. Wala tukuone kwenye kuambia tu anawaita mpaka mawakala wetu wapumbavu huyu.
Mara pili, wewe huyu hawezi akakurula wewe.
Wacha kwanza waseme mpaka maliza.
Mara pili, huyu unaona alikuwa na adabu, anakuambia wewe kama mimi sitoki.
Aseme nakusikiliza.
Sasa wewe naye mkubwa nani?
Haya, mimi nakujibu wewe kwa sababu
Wewe na yeye mkubwa nani?
Nakujibu wewe.
Hapana, mimi nakwambia wewe, mimi nakwambia wewe.
Wewe.
Sasa yeye hawezi kukujibu mimi.
sasa wewe ndio kujibu.
Mimi nazungumza wewe, mimi sizungumzia yeye.
Tuzungumze kwa utaratibu.
Haya, mara pili. Sasa very simple problem. Afisa wako ndio kwa tuna imani nao, tunaomba uondoke.
Halo, nitizame dakika achana nao.
Hamna imani na afisa wa jimbo, hamna imani na mkuu wa kituo,
Tulia mama.
Hatuna imani na afisa wa jimbo, hatuna dini na watu zake alikuwa anakuwa watu wawili.
Na Dula na huyu alifanya hilo jipuko naye aondoke. Na huyu naye aondoke alifanya hivyo.
sawa. Huyu ndio fanya ambaye itaondoka naye.
Watu wawili.
Aondoke huyu.
Na Dula hatuna imani naye.
Yes.
Dula simuondoshe kwa sababu ni afisa wangu wa jimbo. Je, Dula mmekuja hapa kuja kusolve kesi.
Basi mwambie basi asolve.
Hawezi kwa sababu huyu.
Sasa ndio nimekuja mimi. Sasa mniambie nini kama ofisa wa jimbo muondoshe?
Sasa nikuelezee. Ngoja nikuelezee kwa ufupi. Kwa wani kumetokea problem. Nimekwenda nikamface Dula. Dula akanambia nini? Mreplace kutoka Waneke aingie Zeki, na huyu Zeki aliotolewa aingie Neki. Matokeo yake anamchukua Waneke anampeleka Zeki kwa kumuomba kwamba yeye mwenyewe anamwambia yule PO kwa maana yake fanya upumbavu mtoa. Na hapa hivi anamwambia yule pale ukifanya upumbavu tutakutoa. Mpumbavu nani hapa?
Oye, au Zeki na
What kind of language is this?
wana place kwa nini? Kwa sababu Zeki ni organization nyingine na nataka.
Atakuwa mkweli kwa nafsi yake. Kama ana ajenda yake shauri yake. Akaniambia nini? Kama nimemwachia msaidizi wangu alisolve. Lisolve sababu mimi sina sababu ya kukupigia nini. Unajua wala kama wewe in charge wa wilaya nzima, wewe ndio umewekwa in charge ya jimbo. Lisolve nione ili sina sababu ya kwenda huko. Anaambia nisubiri. Mpaka kana kamsanya ndio anakuja na idea hiyo ya kuswap. Ya kuswap nani makamu.
Sasa tatizo, umeona wewe tatizo, umeona wewe tatizo, wewe mgombea una haki.
Ambao wewe unatuambia sisi.
Mnachukua na gurupu la watu 50 hapa kituo kizima hivi mnavyofanya sivyo.
Hapana, hii kesi ya hapa mbali, hapana. Hapa kesi hapa mbali. Mwana pili, kesi hapa mbali.
Uchaguzi mtakuwa hatufanyi kwa sababu kwanza mna frustrate watu, mna frustrate watu wanafanya kazi.
Mwana pili kweli. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza mwana pili.
Kwa mtendaji na siku zote 2005 pia kituo hichi cha Darajani.
Sikiliza sasa, na wewe unapanga. Na wewe sasa unafanya, sasa na wewe unafanya ukali. Mimi ninachokwambia, mimi nimekuja.
Kweli nakwambia, Darajani. Mimi nitaka nione ajabu Darajani leo tupige kura mpaka
Mwana pili, mimi nimekuja kufunga nimesuli kwako. Kwa sababu mbona kufanya taratibu baada ya kutoka kuzungumza yule bwana. Ndio unachosema, yule bwana mwambie afanye kazi yake. Na huyu wako huyu karani wako naomba uondoke naye.
huyu nitaondoka naye sisha kwa kazi naye.
Na Dula umwambie afanye kazi yake.
Haya, Dula nakwambia ufanye kazi yako.
Nisha ripoti kesi ya mwanzo. Ikija ya pili tena nitakwambia umuondoe na imani naye tena.
Haya, sawa, hiyo ya mwanzo shatufikia. Mimi Dula nitamwambia afanye kazi yake. Na
Lakini hapo mtendaji abadilike. Hiyo ndio itakayokuwa salama. Sawa? Kwanza Waislamu na mwanapili sababu simu yake sina. Lakini mtu itabidi abadilike.
Kwanza ile mwanzo
Au sababu hivi sasa msimamo.
Lakini si ikapotea sasa, maana ni
na yule jamaa alokaa naye anamlinda kwa nguvu zote, anapandisha. Sasa mimi nimesoma naye tu yule jamaa Chwaka, kaferi katolewa. Umeshanifahamu? Ndio namuuliza bwana mkubwa, mbona unataka kuondoa staha sasa? Unajitoa fahamu kama hunitambui, hunijui sasa usinikazie macho. Wewe unamfichia huyu mama. Nyinyi kama kweli wanaume na mnajiamini hamjafanya, tokeni nje basi pale, sheria ichukue mkondo wake, msachiwe.
Hamna, taondoka sasa hivi. Naomba ondoke, hatuna imani naye. Kwa sababu habari ya Dula imekuja nyuma na sisi tumepata habari. Na tumemwambia kama yeye kachukua contract ya kuvuruga yule Dula, yule msimamizi.
Yeye kitu kidogo yule jamaa, yule Dula, kitu kidogo, wewe mpumbavu. Sasa jamani, mpumbavu kila mtu mpumbavu, mwenye akili wewe.
Nijishi kituo cha kafu, kituo cha kupiga kura. Sasa nachosema Dula ushakuondoka mara pili amrejeshe. Nakwambia mimi tuna rekodi. Ikija kesi pili tutamrekodia naye ataondoka. Lakini kwa sasa kwa serikali. Yule mama anaondoka naye. Sawa? Naomba nanyi muwatulize.
Inabidi kura mlokuwa nazo zile mnaziamini.
Oh. Wewe wacha
Bwana mambo hiyo. Ndio.
Umemaliza katika zoezi la upigaji kura, umeona kuna matatizo yote katika zoezi linavyoendelea?
Sijaona tatizo lolote, tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Nimepiga kura vizuri sana tu na sijapata matatizo yote. Tunaiombea kila la kheri tume katika mpango mzuri aliyofanya, na tunategemea kupata matokeo yaliyokuwa sahihi kwa mujibu wa utaratibu mzuri aliopanga safari.
Tayari kuna baadhi ya maeneo kumeonekana kuna matatizo madogo madogo. Wewe katika ulipoingia umeona, kwa upande wako umeona hakuna, yote ni sawa tu?
Kwa upande wa kwangu mimi nimeona kila kitu kimekwenda vizuri, isipokuwa tu labda niseme kwamba hatukupata kura moja ya diwani na sikupata taarifa yote kutoka katika kituo chenyewe kinavyotuambia. Kwa bahati njema jana mimi mwenyewe katika kusikiliza taarifa habari za usiku ndio nikaja nikasikia kwamba wadi ya Mwembetanga ya Mchangani kwamba hakutokuwa na upigaji wa kura, lakini ile eneo la nyewe lote la wasimamizi wa vituo hawako tayari kutoa taarifa namna kama hii. Kwa hiyo hii si nzuri kwa watu ambao walikuwa wana busara, lakini kwa sababu tushasikia na tuna wajibu wa kufuata sheria zinavyosema.
Unahisi kama ni uzembe au ni matatizo ya nini au ni kitu gani unahisi kimetokea?
Sifikiri kama ni uzembe, labda bahati mbaya tu. Nafikiri viongozi wa kufaa kuja kuzinduliwa zaidi na tunaopiga kura sisi, kwamba angalau basi wale wanaokuja kuambiwa kwamba jamani, kuna kura moja hii, kuna mabadiliko moja mbili tatu.
Sawa, asante.
Nakushukuru sana, asante.
Tutapewa na
Niko na mgombea wa udiwani wa wadi ya Kikwajuni Bwana Ali Kombo.
Aongee lolote aliloliona tangu ilipoanza.
Asalamu alaikum. Kwa kweli zoezi tumeanza mapema asubuhi kama kawaida, linakwenda vizuri mpaka sasa hivi, hakuna matatizo makubwa ya kuhatarisha zoezi. Kasoro ndogo ndogo zimejitokeza, lakini wahusika wamezirekebisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na hatujapata tatizo kubwa la kuweza kuchafua zoezi.
Sasa hivi vituo tunavyovitembelea hatujaona problem kubwa, isipokuwa kuna matatizo yamejitokeza baadhi ya vituo, tumeyafuatilia. Bahati nzuri wahusika wa tume ya uchaguzi wamekuja, wamesolve hiyo problem, especially skuli ya Darajani. Otherwise vituo vingine ni kesi za kawaida ndogo ndogo, lakini you never know what is going to happen. Lakini sisi tunaomba dua na adhana hiyo, insha Allah mambo yawe mazuri, kwa sababu sisi tunachokitaka iwe ni free and fair election, mwenye haki yake aje apige kura. Lakini wasimamizi wakati mwingine wanakuwa wanaokereketwa kama huyo wa Darajani, lakini bahati nzuri wamekuja wahusika, wameondolewa, wamewekwa mwingine vikokotoni, sorry, wanaendelea vizuri tu.
Tumesikia kuna baadhi ya malalamiko kama ukihoji wakala akihoji kitu anaweza kuwa hawasikilizwi na wahusika alafu wakatolewa. Hapa halijajitokeza?
Imetokea hiyo skuli ya tumekuja kwamba amemwelekeza mtu tu, alikuwa na wasiwasi kwamba hajui atie wapi kura yake ya Muungano, ya Zanzibar. Ile kumwelekeza tu kumwambia kwamba wewe unataka kupiga ya Zanzibar sanduku hili na sanduku hili la Muungano, basi ametolewa nje na yuko nje mpaka sasa hivi.
Badala yake akitolewa wakala wako kama hivyo au wakala mwingine, anaruhusiwa kuingia mwingine?
Hatuna, kwa sababu tunaambiwa tuwe na reserve, lakini sijamuona wa reserve ambaye tunaweza tukamreplace akakaa pale. Kwa hivyo tuna struggle sasa hivi kufuatilia alau tupate labda mtu mwingine aweza kuchukua nafasi yake na kuendelea na kazi hiyo.
Kama pahala ambapo hapana wakala, nani atasimamia zoezi zima lako wewe la kupiga mbunge au mwakilishi kwa tiketi ya chama chako?
Tutaangalia mpaka mwisho wa kuhesabu kura, kama itakuwa ni vituo ambavyo vinaweza vikasimamiwa na sisi wagombea wenyewe, itabidi tuingie vyumbani tusimamie hilo zoezi, kwa sababu ndo hatuna wakala ambaye anasimamia. Kwa hivyo wale waliobaki wataendelea na vyumba vyao vile vilivyokuwa ambavyo havina watu, sisi tutaingia wenyewe tusimamie hilo zoezi.
Sawa, asante.
Asante.
Mgombea tutamkosa ndo tuka. Inaonekana tayari umemaliza zoezi la upigaji kura. Je, umeona tofauti ya miaka 5 iliyopita na mwaka huu?
Naam, nimeona iko tofauti kidogo. Safari ile iliyopita, miaka 5 iliyopita, ilikuwa kidogo kidogo, ilikuwa mazogo, kelele, ghasia, ilikuwa haifahamiki ile uchaguzi unaendelea vipi, lakini sasa hivi naona utaratibu umewekwa mzuri, sio kama ile miaka 5 iliyopita. Sasa hivi kidogo haijambo, tunapiga kura kwa salama na amani kabisa.
Kwa hiyo umeona kuna ZEC au NEC wamejitahidi kiasi cha kutosha, au nahisi kuna kuongezwe zaidi?
Kwa kweli jinsi nilivyoona mie, wamejitahidi kiasi fulani, lakini sio kama inavyotakiwa kama wanavyofanya kimataifa.
Sawa, asante. Au una chochote cha kuongeza?
Hamna mpaka sasa hivi, isipokuwa tunasubiri matokeo tu basi. Matokeo ya amani na utulivu yana tuwe sote pamoja kuendeleza nchi.
Sawa, asante sana.
Ukimaliza kutia na kuitia pale kwenye ufuniko mweusi, hii ufuniko mweupe. Sawa, eh? Pita huku. Pita nyuma huyu mwandishi. Kuna kibanda huku nyuma huyu huyu huyu. Saidi. Kwanza piga alafu njoo. Sawa, haya.
Bado hujanipiga. Tayari? Asante.
Saidi, vocha namba 770 086 659.
Tuko katika jimbo la Mji Mkongwe, kituo cha Bwawani hapa. Tunawaona mawakala, tunataka kujua nini kinaendelea kwa eneo hili. Kuna chochote mlichokiona tangu zoezi hili lilipoanza?
Kwa chochote kipo kwamba kuna usiri mkubwa katika hii ZEC tofauti na NEC kidogo. NEC wako wazi, mambo yao yanakwenda wazi, huku ZEC kuna ubabe zaidi kuliko kufuata taratibu.
Zaidi tunafuata kwa sababu wakala wangu mwenzangu mmoja hapo amemtoa kwa sababu amehoji tu taratibu zinavyokwenda sizo. Sasa na wao wamesema kwamba usije ukahoji kitu wanakutoa. Na wakati kuna kitabu ambacho wenyewe wamekitoa hichi unakiona hichi, lakini taratibu wenyewe wanazikiuka. Taratibu kwa hazifuatwi kwa sababu kuna kitabu hichi ambacho ni mafunzo wenyewe wametoa, lakini wenyewe wanashindwa kuyafuata. Ukikaa hapa second tu unasikia huko anatajwa mtu namba yake, huku wewe kaa dakika 3 unasikia kama mtoto ananong'ona. Ukimueleza kwamba unafanya sivyo, mara kutoa nje. Sasa kwa kifupi hawako wazi. Mambo yote ya ZEC wanaficha ficha, kama kuna ajenda fulani, wana kitu ambacho kama labda wana maagizo ambayo nje ya yale ambayo tuliokusudia kufanya. Hii ndio kwa mujibu wa kituo chichi. Kituo cha Mji Mkongwe, jimbo namba 3.
Kwa kuona matatizo hayo, mmeripoti kwa vyama vyenu au kwa wagombea waliowaleta kuwa mawakala wao?
Wagombea na pia wamekuja hapa wamezungumza nao, lakini wamekuwa mbogo kwa sababu wanapokuja wasimamizi wao wakuu wanawaambia ndio hivyo hivyo, msimamo ndio huo. Yaani kama kuna mambo ambayo wameshapanga pembeni zaidi ya yale ambayo tusha sheria na kanuni za uchaguzi, kuna mengine ambayo labda pembeni inaonekana kama wamepewa ambao wanajaribu. Sasa sisi hapa tupo mara nyingi tunaangalia ni makosa, sababu kukihoji ambayo ni haki ya mgombea wakala, hawako tayari wa kutoa ushirikiano aina yote na wakala. Ni kitisho tu kwamba
Sasa hatua gani mtachukua wakati wa kuhesabu wakati tayari wakala wenu wametolewa?
ndio tunakwenda hivyo, hatuwezi kuachia sababu ukihoji sasa hivi kama utahoji watakutoa na wewe ulibakia. Sasa kwa hivyo tunakuwa jaribu kwenda nao, tunajaribu kutransfer wakala mmoja huyu tumemweka ajaribu kuangalia kisanduku cha mwakilishi. Kutoka kwa muungano tumejaribu kumhamisha huku mmoja aangalie hizi za muungano. Kwa sababu huku kwa muungano kidogo wao wako